Watu fulani, naomba yapate kibali machoni pako. Ndugu zangu, Mungu ndiye hekima ya kwanza. Ukifanya jambo bila Mungu ni rahisi sana watu kutambua, na kwa sababu Zaburi hii inatuambia sheria ya Mungu humtia mjinga hekima, yaani inamfanya mtu ambaye hana hekima ajifunze hekima. Utakapoamua tu. Na hii sheria ya Mungu ndio iliyowasaidia mitume, walikuwa hawajasoma, wavuvi tu, lakini sheria ya Mungu iliwatia hekima tu. Hata Mafarisayo, waandishi waliokuwa ni wabobezi wa maandiko walishindwa kuhojiana nao, na ndivyo itakavyokuwa. Science si na kitu gani, halafu hausali. Yaani utashangaa mtoto mdogo wa mafundisho anayesali atakushinda kwa hekima, kwa sababu hekima haiji kwa kusoma PhD, kwa kuwa na elimu ya juu. Hekima ya kwanza tunaambiwa ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima. Kwa hiyo kila mmoja leo aombe Mungu neno hili tunapoadhimisha Dominika neno la Mungu, tuombe Mungu neno hili likae kwetu, litusaidie na sisi, lirekebishe pia namna yetu ya kuongea, litufundishe namna hata ya kujibu. Wengine maneno yetu hayana roho kabisa, tukiongea tunaleta tafrani kila mahali, tukiingia kwenye vikao ni fujo tu. Hata watu wakisikiliza wanasema huyu mtu hivi anakaa wapi? Sasa huyu mzee anaongea hivi mwenye mvi, lakini anaongea pumba hivi ni nini? Lazima ujifunze. Ndio maana unaambiwa kama kwenye kikao ni vizuri kusali kabla ya kuongea, na kabla ya kuongea mwambie Mungu, naomba kibali, yatie uzima maneno yangu, yasije yakawa ni maneno ya kukatisha tamaa. Na ndio maana kuna watu ukiwaomba ushauri utajuta, nakwambia. Maneno yao hayana roho yoyote, yani amekauka kau kau kau, hayana kitu. Hii pengine ni kwa sababu ya kutokusali. Ni mtu tu ambaye amezoea tu stori za tamthilia, maneno ya kuhadithiwa tu, sijui stori za waganga waganga, yaani mambo ya ndoto ndoto, yani ndio vitu vyako hivi. Kufungua Biblia ufungui, kusali hausali, kusikiliza sio habari za nyota, sijui kitu gani. Utashangaa tu ukiongea unaongea kama pumba pumba fulani hivi. Kwa hiyo siri ni hii, neno la Mungu lina uzima, linatia uzima, linakusaidia. Na ndio maana mtu anayesali hata kazini watu wanampenda, japo anapata upinzani, kwa sababu mtu anayesali huwa ananyoshe kama hasali binafsi. Lakini kwa hiyo kuna wengi tunajificha kwenye sala. Habari na kibegi chako umeshika, umefungua kitabu chako cha novena, umeona watu wanaanza kufungua kitabu chako cha novena na kushika rozari kujifanya uko. Achana na hao wasanii. Kuna wale wanaosali katika kweli na wanaoliishi hilo neno. Nakwambia kazini utapata nao shida sana. Huwa wanasimama ukweli, na mara nyingi huwa wanatungiwa story, wanapata skendo hata za uongo, lakini wao wanasema mimi namtetea Bwana. Ndugu zangu wapendwa, neno hili ambalo Daudi amelitafakari kwenye wimbo wa katikati, ndio neno hili pia tunalolisikia Nabii Nehemia akiwasomea wana wa Israeli baada ya kutoka utumwani Babeli. Walipokuwa kule Babeli walijidharau sana. Babeli, unajua mtu yote, Mungu hapendi mtu awe mtumwa wa mtu. Ujue siku zote. Hakuna mtu ameumbwa awe mtumwa wa mtu yeyote. Hata mfanyakazi ambaye anafanya kazi nyumbani kwako usifikiri ni mtumwa wako. Mungu alishakataa utumwa, na ndio maana alikuwa anakomboa tangu Misri akawakomboa tena Babeli. Kwa hiyo hakuna mtu ameumbwa kwa ajili ya kuwa kijakazi wa mtu au kutumikishwa na mtu. Sisi tunatumikiana. Usifikiri kwa sababu ya pesa zako unaona wafanyakazi wanafanya kazi, usifikiri kwamba wameumbwa hivyo kwa ajili yako. Hata kidogo. Tumeumbwa ili tutumikiane. Wana wa Israeli walikuwa Babeli waliteseka kweli, walipata shida, wakajiangalia kule. Nakumbuka baada ya wao kupelekwa Babeli, lile hekalu lao Yerusalemu lilibomolewa na mfalme Sedekia kipindi hicho, watoto wake wakauawa mbele ya macho yake.
Baadaye Zedekia akatobolewa macho na yeye. Watu wakapelekwa utumwani, wakabaki tu wazee, vikongwe wale, watoto na vilema. Kwa hiyo Yerusalemu ikabaki mahame, wakapelekwa Babeli. Kwenda kule Babeli, wakaona kule Babeli kulikuwa kuna utaratibu sio mchezo. Kuna barabara nzuri, bustani nzuri. Walipoona yale maendeleo, wakajidharau, wakajichukia, wakaona kama Mungu amewaacha kabisa. Wakawa kama vile wafu, Zaburi ya 88 nadhani. Wakajiona kama wafu waliolala makaburini. Na ndio maana kitabu cha Ezekieli sura ya 37, Mungu anamwambia Ezekieli, nenda kaangalia ile bonde la mifupa. Hawa watu wamekata tamaa kama bonde la mifupa ambalo halina kitu chochote. Lakini mimi ni Mungu ambaye naweza nikawarudishia nyama uhai, wakarudi tena kwao. Mungu sasa akawasaidia wakarudi kwao. Kipindi cha Nehemia na Ezra ndio leo sasa tunasikia wapo nyumbani, wamesharudi kutoka utumwani Babeli. Wakiwa kule wamemisi sana neno la Mungu. Tukumbuke Zaburi ya 137, ile kando ya mito ya Babeli. Wakiwa kule Babeli waliwaambia, hebu tuimbieni nyimbo za Sayuni. Sayuni ni Yerusalemu, mlima ambapo hekalu la Yerusalemu ilijengwa pale. Wakati wa kipindi cha Mfalme Solomoni kulikuwa kuna taratibu nzuri sana. Kulikuwa kuna liturujia zimepangwa, watu walikuwa naimba mpaka yule mfalme Malkia wa Kushi alipokuja kutoka Ethiopia akaona zile taratibu za Sulemani akashangaa, akasema kwa kweli kuna Mungu. Sasa Wababeli walishasikia hizo sifa, ndio maana wakati wana wa Israeli walikuwa kule Babeli, wale watu wa Babeli wakamwambia, hebu tuimbieni hizo nyimbo zilizokuwa tunasikia huko Sayuni. Wakamwambia, tutawaimbiaje sisi nyimbo za Sayuni wakati tuko nchi za kigeni? Ni kama vile mtapigaje mluzi wakati sina hata 100. Unajua kupiga mluzi lazima uwe na pesa mfukoni, unajua. Process ya kukunja mdomo sio mchezo. Una buku unapiga mluzi. Tutaimbaje nyimbo za Sayuni wakati tuko katika nchi za kigeni? Wimbo wa Sayuni unaimbwa, Sayuni mlima mtakatifu wa Bwana. Na kulikuwa kuna siku special, Zaburi ya 121 na 22, nalifurahi waliponiambia. Ikifikia hiyo, ilikuwa kuna siku moja tu, kitabu cha Walawi sura 16, hiyo siku inaitwa the Day of Atonement au kwa Kiebrania Yom Kippur, siku ya Bwana. Watu walikuwa wanaenda kama kuungama, kuhani anachinja, wanachinja mnyama, kuhani anaingia na damu kwenda kuwaombea watu msamaha. Sasa siku hiyo ilikuwa ni special, ikisikika kwamba hata kama uko sijui tuseme kama sasa hivi pengine uko Marekani, sijui uko India, uko wapi, ukisikia kwamba ni siku ya kwenda kwa Bwana, yaani unaanzia hapo, nalifurahi waliponiambia twende twende. Sasa hiyo nini jamani, mnacheka nini? Hizi watu wanasikia, wakisikia kwamba twende nyumbani kwa Bwana, si wanafurahi. Hivi wewe mwanaume ukisikia jumuiya ya Jumamosi maisha yako, nakwambia usipokuwa mnafiki, ukawa mkweli, ukaamua neno la Mungu likuchambue kama samaki, litakueleza mpaka dhambi zako za siri ambazo ni wewe na Mungu tu unazijua. Wewe na Mungu tu. Litakumbua, litakwambia unaenda kwa mganga wewe. Unaifanya unapita mbele yake habari. Habari wakati wewe ndio nini? Neno la Mungu ndugu zangu. Neno hili ambalo tunamsikia Yesu leo akiwa Galilaya analisoma, lakini anawaambia maneno haya yametimia masikioni mwenu. Kwa njia nyingine, yeye ni neno wa Mungu. Kristo ndio neno wa Mungu ambaye niwaambieni wakati wa ubatizo Mungu mwenyewe haoni kosa. Inafika tu mahali anaamua kuongea, kama vile redio ambayo ilikuwa ya beti, ukaigonga kama ile ya zamani, unasikia habari kamili. Yaani huko nyumbani kuna vitu. Wewe waone watu wamevaa suti hapa, watu wamevaa kama mikufu ya dhahabu, wanatembea wamejipaka lipstick wao kama minyao. Mfikiri kwamba.
42 darasa la pili. Ni nini walichofanya cha maana? Kila saa wanakohoa. Yaani watoto wadogo wanapata magonjwa ya wazee, hypertension, pressure. Nini unafikiria nini wewe? Ndugu zangu, mnawapenda watoto lakini huu upendo na wasiwasi. Upendo wenu kama upendo wa kuku. Nani anapenda kuku hapa? Nani anapenda maua? Nyosha mkono. Mbona mpendi maua nyinyi? Kama unapenda maua kwa nini unayakata? Na kama unampenda kuku bora unamchinja. Upendo wenu ndio huo kwa watoto wenu. Mnajifanya mnawapenda lakini nawaambieni, yani nawaambieni mnatengeneza bomu. Hawa jamaa hawa washikaji hawa, yani mtakuja kukosa mtu wa kuwapeleka hospitali. Mtakuja kuugua, hawatakuwa na muda na nyinyi. Wako busy na simu zenu tunawapa gadgets wako nazo. Imani simu. Hawana muda huwafundishi, fagia hapo. Wafanyakazi wa ndani wanapambana tu. Tena hawa wafanyakazi wa ndani wanaona hata huruma, ndio wanaokuwa wa kwanza kuwafundisha sawa watoto wako. Wewe uko busy, unarudi saa 8, unaondoka saa 11. Watoto hata hawajui baba vizuri. Hawajui sura ya baba vizuri. Kwanza hata ikiwa nyumbani hacheki, hawajui kama baba ana meno au hana. Ndugu zangu wapendwa, ili neno la Mungu liingie kwenye kuanzia watoto. Yaani sasa hivi tunajifanya modern. Tunajifanya sisi hapa ni tumeelimika sana. Uzungu mwingi, hizi tamthilia tunazoangalia hizi zitatumaliza sisi, si wa Filipino. Kwa hiyo nawaambieni, haya ni maigizo. Haya maigizo tunawapa watoto, tutakuja kujuta. Lazima tuambiane ukweli, neno la Mungu liingie. Watoto hao waanze kujifunza sala, waruhusu waje kanisani. Acheni kuwashindilia tuition tu za Kiingereza tu, wanaongea Kiingereza ndani. Unaenda kutafuta kibarua. Maji yako pale tu kuchota. Wanasema mbona kuchota? Kuosha vyombo. Wanaenda kwenye sherehe. Wewe umeomba tu gadget, simu. Kazi yao ni kupiga picha tu. Hapo zawadi huko kwenye familia. Mnapambana, kila mtu anataka kumtumikia mwenzake, hakubali. Mmetoka tu argument moja tu. Unataka kushindana, sio mimi, sio mimi, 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 mimi. Hapana, kila mtu anataka kushinda. Jishushe. Unyenyekevu jamani, kwenye ndoa unyenyekevu. Ubabe mno, kila mtu anataka kushinda. Hata timu zikicheza kuna mmoja anashindwa. Wakati mwingine unaweza kufunga mdomo tu kwa ajili ya sadaka tu, ukatulia sadaka tu, maisha yakaendelea. Yaani watu yani hawana raha, na akiona mwenzake amefanikiwa, yani hana amani. Anataka yeye tu. Haiwezekani. Kuna watu ambao Mungu amewatambulisha, amewapa maiki, akamwambia chukua hii maiki jitambulishe kwa dunia. Hakuna mtu atamnyang'anya maiki mpaka amalize kujitambulisha. Wewe unapambana na mtu aliyepewa maiki na Mungu. Huwezi. Asilimia kubwa ninyi mlioko huko ni watu wa kuhamia. Umeanza kujenga jenga, baadaye Mungu akakubariki ukaanza kuongeza hata kidogo. Umeanza tu kuongeza. Umemwaga lori tu la kwanza. Unaona mama anapita na kitenge chake kwa anaenda kuangalia mchanga umemwaga. Acha tabia za minazi, angalau kuna minazi hapa. Mti wa mnazi una tabia moja. Ni mrefu, huwa una tabia ya kusoma ajenda za vikao vya miti mingine. Wakati miti mingine ikiwa na kikao, mti wa mnazi umeshasoma kila kitu. Tuseme haya majani madogo hapa yakiwa na kikao, huu mti wa mnazi umeshaona ajenda zote za kikao. Sasa kuna watu wako hivi, kazi yao ni minazi, kuchunguza maisha ya watu. Mirefu kila saa, nani huyo amepita? Hii ni dalili ya kutokubali baraka za wenzako. Unaona mwenzako Mungu amembariki, pengine amekopa, akapata ka pesa kidogo, ile maisha ya kawaida ambao mnaishi huko mtaani. Huko mtaani watu mnaonana wivu. Mnatafutiana mpaka majambazi wa kubomoa maduka yenu ili tu asipige hatua. Watu wana chuki ambazo hata hatujui zinatoka wapi. Watu mnanuniana, mnatafutiana visa kazini huko.
Tupelekwe kwa baba paroko mchana kweupe, unaletwa hapo. Agnes, unampokea Ibrahim awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake, umpende na kumheshimu siku za maisha yako. Haya. Agnes, unampokea Ibrahim awe Ibrahim, unampokea Agnes awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake, umpende na kumheshimu siku za maisha yako. Ndio. Makubaliano hayo mliyoonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Bwana ayabariki. Sasa pale tunamchukua Ibrahim, tunamfunga kwenye kamba yake, kwamba aliyeunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Manake mbuzi amefungwa kwenye urefu wa kamba yake, tunategemea tuone huyu mbuzi anazunguka hapa hapa, lakini changamoto iliyopo sasa hivi ni mbuzi kukata kamba. Mbuzi wamekata kamba, wanazunguka kwenye mashamba ya watu. Wanang'oa, wanakula mpaka mahindi madogo, mengine yamepigwa dawa, wanarudi wamevimbiwa. Familia ina raha kwa sababu ya wewe kukata kamba. Chuki ya mke wako ni kwa sababu wewe hujatulia kwenye ndoa. Mke wako hakuwa mkali hivyo ni kwa sababu wewe hujaonyesha uaminifu. Hakuna raha kwa sababu yani wewe ni yani simu yako imekuwa kama kituo cha polisi.
Mungu tumpongeze mtumishi wa Bwana.